Mchezaji ambaye watu wengi wameweza kumtabiria makubwa sana na amekuja kufanya makubwa sana katika swala zima la soka, lakini pia wachambuzi wengi na wadau wengi wa mpira wamesema kwamba mpaka kuja kutokea yeye basi itachukua muda mrefu sana. Huyu ni mtu kutokea pale nchini Ureno, Portugal, Cristiano Ronaldo, mtu mwenye namba 7 yake ambayo imefanyia makubwa sana, amewavutia wengi, ameinspire wengi sana. Sasa tukiachana masuala mazima ya soka, tuje katika upande wa kimaisha. Ronaldo ni mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na katika Instagram Ronaldo ndo mtu ambaye anaongoza kwa followers wengi wakiwa na zaidi ya milioni 600 followers milioni katika peji yake ya Instagram. Lakini kuna rumors mbalimbali ambazo zimeweza kuzuka kuhusiana na star huyo kuweza kufungua mtandao, kufungua account katika mtandao au jukwaa la YouTube, lakini pia katika jukwaa la TikTok. Watu wengi wamesema kwamba alipigwa marufuku kwa sababu anaweza kuja kuleta wanasema kwamba labda akifungua account kwenye mtandao wa YouTube, basi anaweza kuja kuleta shida katika swala zima la mapato katika mtandao huo, kwa sababu atakuwa anafuatiliwa na watu wengi sana kwa wakati mfupi. Walipiga mahesabu ya kwamba subscribers au mtu ambaye ana account kubwa sana pale YouTube ambaye ni Mr Beast ambaye ana subscribers wengi sana, yule alimpigia kwamba ana uwezo wa kuongeza watu, yani subscribers milioni 3 kwa miaka labda mitatu au kwa miaka miwili. Kwa hiyo hata ile average yake ya kukua kidogo inakuwa ni ya kawaida, lakini walivyopiga kwa Cristiano Ronaldo na ushawishi wake duniani, ana uwezo wa kuingiza hao subscribers milioni 3 ndani ya wiki au ndani ya siku. Na hili limedhihirisha baada ya Cristiano Ronaldo kufungua rasmi akaunti yake ya YouTube, na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia, wamesema kwamba haijawahi kutokea akaunti kukua kwa kasi kama ambavyo ya Cristiano Ronaldo inakuwa kwa kasi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea imeshafikisha subscribers 1,160,000. Unaweza ukaimagine hapo, na ukuaji wake ni wa kasi mno ambao haujawahi kutokea katika akaunti yoyote ya YouTube. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza itakuwaje sasa kama mwanzo walisema kwamba hawezi kufungua akaunti kwa sababu anaweza kuja kufanya, yani anaweza kuja kuharibu mfumo mzima wa mapato katika mtandao wa YouTube au kutishia channels zingine ambazo zinakuwa kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni influencer ambaye ana followers wengi na ana nguvu kubwa ya ushawishi. Sasa mpaka sasa hivi Ronaldo ameshafungua na akaunti yake inakuwa kwa kasi zaidi tofauti na ambavyo akaunti zingine za watu zinavyokuwa katika jukwaa hilo la YouTube. Lakini kwa mengi zaidi endelea kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia usiache kufuatilia page zetu pale Instagram, Twitter ambao ni X pamoja na Facebook. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.